Mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema moyoni mwake, nikiagusa mavazi yake tu nitapona, nitapona. Alitengeneza imani ya uponyaji mwenyewe. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Makofi na shangwe kwa Yesu. Yesu, Yesu wa miujiza. Yesu ni Yesu aponyaye. Kwake hakuna ugonjwa mubaya wala mkubwa. Kinachotakiwa mwamini tu, mugeukie Yesu leo. Unayenisikiliza, e mwanadamu uliyeumbwa kwa udongo wa ardhi, hata kama unajiona unapendeza, wewe ni mavumbi. Hata kama unatembea vizuri na viatu vyako, wewe ni mavumbi. Hata kama unaendesha gari, wewe ni mavumbi. Hata kama unaitwa mheshimiwa, wewe ni mavumbi. Viongozi wa dini wanatamka, ulitoka mavumbini na mavumbini unarudi. Kweli si kweli, e mwanadamu? Huna sababu ya kulingishia chochote. Mugeukie Yesu leo, anaweza kukutendea leo, anaweza kuponya leo, anaweza kubadilisha maisha yako leo, anaweza kufanya usiwe mlevi leo, anaweza kufanya usiwe malaya leo. Anaweza, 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 anaweza. Mwamini tu, hajawahi kushindwa kwa kila anayempenda Yesu, kwa kila anayemwendea Yesu. Yesu hajawahi kushindwa. Mupe Yesu tabu zako, wala usimpe mwanadamu tabu zako, mupe Yesu. Magonjwa yako mpe Yesu. Anaitwa daktari wa madaktari, wala kusomea chuo kikuu. Yeye mwenyewe ndiye dawa. Haleluya! Hebu nisikilize kwa dakika chache habari za huyu mwanamke, na kisha nitaomba na wagonjwa. Makofi na shangwe kwa Yesu aliye hai. Kazi yangu ni mbili nikiwa hapa. Ya kwanza kukuhubiri, ya pili kukuombea.
Na usiondoke mpaka nikuombee. Na siombei kwa hela, naombea bure. Yesu alisema mmepewa bure, toeni bure. Injili haiuzwi. Nasema tena, injili haiuzwi. Injili inatolewa bure na maombezi yanatolewa bure. Imani yako ndio malipo yako. Na mwanamke mmoja ambaye alikuwa na ugonjwa kutokwa damu. Hakuna kitu kibaya kama mwili wako utokwe damu, maana afya ya mwanadamu 75% ni damu. Haleluya! Damu kitolewa yote hautaishi. Ndio maana mtu akiishiwa damu inabidi aongezewe damu. Mwanamke huyu alipagawa pepo linalonyonya damu, linalotoa damu. Mwanamke huyu alikuwa na ugonjwa wa kutokwa damu, tena si kwa siku mbili au tatu. Biblia inasema kwa miaka 12. Wakati anahangaika na mateso hayo, akaanza kutafuta waganga. Hebu sema waganga. Akateswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Akamwendea mganga wa kwanza, akamwambia leta kuku mweusi. Akapeleka kuku nyeusi, hakupona, na nyama ikaliwa. Akaenda kwa mganga wa pili. Mganga wa pili akamwambia, ili nifanyize dawa zangu, leta ng'ombe mwekundu. Akapeleka ng'ombe mwekundu, akapelekwa makaburini usiku, akachimbiwa kaburi akiwa hai, akazikwa, akafanya madawa juu ya pale juu, akatoka bado mgonjwa, kapewa na mahilizi, kapigwa na chale hapa kifuani na chale zingine kuzunguka shingo, damu ikamtoka na maumivu makali, na ugonjwa haujaondoka. Kuku nyeusi imekwenda na ng'ombe amekwenda. Nilikutana na mgonjwa kule Iringa, alikuwa ni mgombea ubunge wakati wa Rais Nyerere, mwanamke aliyeshiba lakini ana magonjwa, mwanamke ana jumba zuri lakini ana magonjwa. Unaweza ukawa na gari zuri, una mateso mengi, au umejenga nyumba kubwa, una maumivu mengi, na unapata mshahara, hauna raha na mshahara. Huyu mwanamke akanieleza, mhubiri, nikamwambia naam, hapa unaponiona japo nimevaa vizuri, lakini nina magonjwa na ugonjwa nilio nao ni mbaya, maana nakula lakini siendi choo. Miaka yote nakula lakini siendi choo. Hayo ndio mateso niliyo nayo. Je, upo hapa unaikula huendi choo? Hawaendi haja? Kweli utakuwa mwanadamu? Unakula hauendi choo? Upo hapa? Hayo ni mateso.
Kwa jina la Yesu yashindwe. Huyu mama wa heshima anaitwa mheshimiwa katikati ya wanadamu wengine, lakini kwenye afya yake anajiona sio mheshimiwa. Nikamwambia mama, jibu ni Yesu. Akaeleza tena, nimekwenda kwa waganga na waganga wamekula hela zangu, ugonjwa uko pale pale. Nikaongea tena, jibu ni Yesu. Hakuna hospitali inayoponya ugonjwa wa majini, ugonjwa wa masubiani, ugonjwa wa maroho chafu, ila ni Yesu Kristo peke yake awezaye. Kama umetupiwa majini, Yesu pekee aweza kuyaondoa, wala si daktari Muhimbili, ila ni Yesu. Haleluya! Nikamwongoza sala toba, nikarundika mikono juu yake. Wakati nimemwombea, nikavunja roho chafu ndani ya matumbo yake ambayo yamekaa ndani ya matumbo yake kuzuia haja kubwa isitoke. Anakula lakini haendi chooni. Hii ni mateso, hii ni mbaya. Hata ukipiga mwayo unajisikia harufu ya choo kutoka tumboni mwako. Leo Yesu na akurehemu, leo Yesu na akuponye, leo Yesu na abebe tabu zako. Baada ya maombi yale akaenda kulala. Makofi na shangwe kwa Yesu. Daktari Yesu akamtembelea usiku ule, kila kilala dakika 10 anaenda chooni, anarudi tena kulala dakika 10, anaenda chooni, akaenda tena kulala. Haleluya! Yesu anaponya. Sema anaponya. Yesu anaponya. Nasema tena, hirizi haiponyi wala chale za mganga kienyeji haziponyi, ila Yesu anaponya. Mugeukie Yesu leo. Mwenye shida, utawalisha waganga kienyeji mara ngapi? Utapeleka kuku mara ngapi? Utapeleka na ng'ombe mara ngapi? Yesu hahitaji kuku, Yesu hahitaji ng'ombe, Yesu anahitaji imani yako. Mugeukie Yesu leo, atakuponya, atakutoa tabuni katika jina la Yesu. Akutoe tabuni katika jina la Yesu, atoe mapepo. Haleluya! Wangapi wanaamini Yesu anaweza? Pigia Yesu Kristo makofi yako. Huyu mwanamke wa kutokwa damu peke yake, na kwa kupigwa kwake wewe umepona, na kwa mateso aliyopata wewe umepona, na kwa mijeledi yake wewe umepona, na kwa damu yake aliyomwaga wewe umepona, umepona, umepona. Hata usiposema amen, umepona. Atakayesema amen, nguvu za kumnyanyua zitashuka. Umepona. Haleluya, haleluya. Yule mwanamke akasikia Yesu anaponya bure, akaamua kumfuata. Wakati amemfikia, akaona amezungukwa na watu, akaona watu mbalimbali, wagonjwa wamemzunguka, wenye magonjwa, wenye shida, na wanaopoza miguu wanakokota miguu yake, alafu na wale vilema wanashindilia magongo, wanamzunguka, na wenye polio, na wenye pumu, na wenye tabu mbalimbali, na wenye kisukari, na wenye magonjwa ya moyo, wote wanamfuata Yesu. Haleluya!
Leo mwenye shida, umehangaika vya kutosha, na injili imekuja hapa mtaani kwako. Usihangaike tena na kutangazia awezaye kuponya, naye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Utaenda kwenye vipimo, watasema hatuoni ugonjwa, lakini utarudi bado unaumwa. Unashangaa vipimo vya x-ray havioni ugonjwa. X-ray ya macho ya Yesu inauona ugonjwa. X-ray ya macho ya Yesu inaona tabu yako. X-ray ya macho ya Yesu inajua wewe ni mlevi. X-ray ya macho ya Yesu inajua wewe ni kahaba. Hata kama umevaa nguo ya heshima, macho ya Yesu anajua wewe ni malaya. Haleluya, haleluya! Wanaotaka muujiza waseme amen. Haleluya! X-ray ya macho ya Yesu inajua wewe ni jambazi. Hata kama umevaa suti kama mimi, hata kama unaendesha gari, wengine hawakujui na mapolisi hawajui kwamba wewe ni jambazi, lakini x-ray ya macho ya Yesu inajua wewe ni jambazi. Haleluya! Haleluya! Wakati yule mwanamke ameona Yesu amezungukwa na watu, akaanza kuwaza, nitamfikiaje Yesu? Akawaza na kupata jibu, maana kutokwa damu miaka 12 kumeharibu afya yake yote, macho yake yamezama ndani na uso wa mviringo haupo, mashavu yamebonyea na macho ni meupe na midomo yake ni meupe, akitembea na pepesuka, hata upepo unamwangusha. Kwa hiyo mama yule hakuwa na afya na vikono vyake vimekondeana, akaviongoza vikono vyake kuwasukuma watu. Mtu akigeuka nyuma anamwonea huruma, anapisha, anapisha. Watu waliendelea kupisha, wapishe watu, haleluya, wapishe watu wasiomtaka Yesu wakupishe. Wewe unayemtaka Yesu njoo mbele. Wasiomtaka Yesu wabaki hapo hapo, lakini wewe unayemtaka Yesu njoo mbele. Akawasukuma watu mpaka akamfikia Yesu. Wakati amemfikia Yesu, alikuwa na nguo zifuatazo. Alikuwa anavaa kanzu ndefu, alafu anavaa kitu kingine, haleluya, mtandio kwenye uso, alafu nyingine anafunga kiuno chake. Maana Yesu alikuwa sio mlaji kama wewe. Wewe asubuhi unachangamkia breakfast yenyewe, na saa 6 ni chakula la lunch lenyewe, na jioni madina ya ajabu ajabu, mpaka magonjwa mengine yamesababishwa na kula. Kwa ajili ya Yesu uwage unafunga kama nani? Kama Yesu Kristo. Yesu hakuwa mlaji, Yesu hakuwa mnywa maji. Alianza huduma kwa kufunga siku 40 mchana na usiku. Wewe unakula usiku, lakini Yesu hakula usiku. Alifunga mchana na usiku siku 40 kama Musa alivyofunga siku 40 mchana na usiku. Na usiku funga na mchana funga, utatema mate mpaka yaishe ya kutema na kwa kushikita. Haleluya! Tena sema na mtu hapa, wewe mlafi, acha kula kula kwako. Haleluya! Wakati amemfikia Yesu, na Yesu alikuwa anahubiri Injili huko anatembea na watu wanamfuata, wagonjwa wanagusa kanzu yake wanatembea, na walio na polio wakigusa kanzu yake wanainuka wanatembea, na vilema wanagusa mwili wake, huko anahubiri wanapona. Maelfu na maelfu watu walimfuata.
Maana Yesu ni mtenda miujiza, alikuja ili kubeba tabu za mwanadamu, alikuja ili kubeba magonjwa ya mwanadamu, alikuja ili kubeba dhambi za mwanadamu. Hivyo watu walipenda, maana alipobeba magonjwa yao wakarudi na furaha. Vilema alirudi wanainua magongo yao, maana wameponya. Na wale walioparalaizi walirudi wanatembea. Wakati na ubiri Sumbawanga, Sumbawanga maana yake tupa uchawi wako. Kama wewe ni mchawi unaingia Sumbawanga, utapambana na wachawi wa Sumbawanga. Lakini mwinjilisti Nyenye akapenya na gombo la chuo. Haleluya, haleluya! Somebody aseme haleluya, haleluya, haleluya! Injili ya moto ya kubabwa wachawi ikashuka Sumbawanga. Wagonjwa walikuwa wanaletwa mpaka wanawekwa, wanatolewa hospitalini na madaladala, wanawekwa karibu na mhubiri, wanakuja wamebebwa, wanaondoka wanatembea. Kwa jina la Yesu Kristo, ninachokinena kwako pokea katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya! Sema Yesu anaweza. Kanisa lililohubiri sasa hivi limekuwa mamia na mamia ya washirika. Makofi na shangwe kwa Yesu. Mji ulikuwa unatikiswa namna hii, na alikuwepo mganga mmoja kienyeji amepanga karibu na kanisa. Alipoona spika zinamwelekea, pepo toka! Haleluya! Naye anatumia majini, anatumia masubiana, anatumia maruhani. Haleluya! Mhubiri amesema toka maruhani, akafungasha vilago vyake na madawa yake akahama. Haleluya! Hii ni injili ya kuhamisha wachawi, aokoke au ahame. Haleluya! Uchaguzi ni moja, umeloga vya kutosha, umewafanya watu kuwa ndondocha ya kutosha, eti usiku wanakufanyia kazi hapo uliowaloga mandondocha. Kwa damu ya Yesu utadaiwa siku ya mwisho. Muuaji mkubwa wewe. Haleluya! Mungu amemuumba mwanadamu awe mzima, wewe unaharibu akili yake awe kichaa. Toka kwa Yesu, ewe mchawi, na upigwe kofi na jeshi la malaika wakupiga na mapanga ya moto na kushika rapa. Toka kwa njia ya Yesu, ushindwe milele unayetesa wanadamu na kuwafanya mandondosha. Yule mwanamke akawaza moyoni mwake, bila shaka nikiagusa mavazi yake nitapona ugonjwa huu. Imani ilianza kwa mgonjwa na imani ianze kwako. Mimi sijui shida yako wala sijui tabu zako, wewe unazijua tabu zako, unazijua laana ulizolaaniwa unazijua. Wengine wametupiwa majini ya kukosa kazi, wengine wametupiwa majini ya kutokuoa, wengine wametupiwa majini ya kutokukaa na mke au na mume, wengine wametupiwa majini, haleluya, ya kukosa usingizi. Binti moja akasema, mhubiri, kila nikienda kulala naona joka linanijia, basi naogopa siendelee kulala, maana jini linataka kung'oa. Haleluya! Na mwanajeshi moja pale Nevi, wakati naanza kazi, akasema mimi kila nikilala nachukuliwa na kupelekwa makaburini, halafu wanafufuliwa, wanainuliwa waliozikwa nalishwa nyama zao, nashindwa kulala. Na alikuwa na manyota. Una manyota duniani, kwa Yesu una nyota hata moja. Haleluya, haleluya, haleluya! Unavijua vita vya risasi na bunduki, lakini vita vya kiroho huvijui. Njoo hapa leo ufunzwe, leo ufunzwe vita, leo pewe kuruti, uwe kuruta wa Yesu. Haleluya! Yesu akwambie mguu pande, mguu sawa, mbele tembea. Vita vya kiroho. Haleluya! Watanzania Wamelogwa Watanzania, wamefungwa Watanzania, nani atawasaidia? Oh, haleluya! Ni Yesu pekee, ni Yesu, wala kuna mwingine. Oh, haleluya! Oh, Yesu wasaidie. Yule mwanaume wa kulishwa nyama za wafu akampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wake. Mara kila usingizi ukija, anachukua maji ya barafu anajimiminia asilale. Lakini umeombewa usingizi, rafiki yangu, wachawi atakubeba beba mpaka mpe Yesu maisha yako. Watakuchezea wachawi, watanyonya damu yako na utakula haunenepi. Ukienda hospitali unapimwa, sasa tunaambiwa huna damu, kwa sababu wachawi wanainyonya damu yako. Wangapi wanapenda kunyonywa na wachawi? Hakuna hata moja. Usalama wako uche hapa madhabahuni. Wangapi wanapenda niendelee kuhubiri? Kuna babaso. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako. Mkutano mzima, simama kwa miguu yako. Nitakuhubiri ukiwa hapa mbele. Kwa jina la Yesu, mliyekaa kwenye viti simama. Kwa jina la Yesu simama. Na hapo watoto wasimame. Na mje hapa mpaka hapa mbele. Tembea moja moja mbili moja mbili. Wahuduma waleteni watu hapa wote, mkutano mzima. Nione sura yako inaposikia neno la Bwana. Nione sura yako hapa. Kila mahali pana utaratibu. Sogea hapa, sogea hapa. Kuna mahali fulani sema sogea, hawakusogea. Wakati nakemea watu wenye majini yakawapagaa wasiosimama. Kwa jina la Yesu, njoo kwa usalama wako. Kwa usalama wako ni hapa mbele. Tembea haraka, tembea haraka, tembea haraka, tembea haraka. Nataka muwe hapa, naonyesha kidole hapa. Hapa, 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 sio huko, hapa, hapa, hapa. Roho ya uoga ikutoke. Roho ya uoga ikutoke. Yule mwanamke kutokwa moto, moto, moto. Sema moto kwa nguvu. Moto, moto, moto. Moto, moto, moto. Wachawi wameshindwa. Laana za wachawi zimeshindwa. Miungu ya ukoo imeshindwa. Nikaweka mikono juu ya mtu mmoja, nikashangaa yule mtu yuko ndani ya mbuyu, unatembea uko ndani ya mbuyu, na wengine wanaishi huko wako ndani ya chupa, wengine wanaishi wako ndani ya mapango. Wachawi wamekuweka mapangoni, kila unalofanya halifanikiwi. Na wengine wamepakwa kinyesi kwenye uso, anachukiwa na watu wala hapendwi na watu, kumbe wananuka. Wachawi wamempaka kinyesi, hatujajichubua chubu hapa peupe pe, huku kweusi ti, bado unanuka. Hakuna kijana atakayesema na I love you, maana unanuka, umelogwa. Kwa jina la Yesu anayeweza kuondoa ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu ikuponye. Nguvu ya Mungu, sema imani ya nguvu. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu ichome laana za ukoo. Nguvu ya Mungu, moto wa mbinguni ukufunike, magonjwa ya hame kuanzia utosini mpaka unyayoni. Inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako. Wakati nahubiri Malamba Mawili kama miaka 4 iliyopita, nahubiri mwanamke wa ugonjwa kutokwa damu. Kumbe alikuwepo dada moja akawa amevaa t-shirt ya NBC, anafanya kazi benki, kwa dini ni Muislamu. Yule mwanamke wakati wa maombezi aligaragazwa na nguvu za Mungu, mapepo yakamtoka, akafunguliwa. Siku ya pili akashuhudia, akataja jina lake, Fanya kazi ya NBC, nimekuwa na magonjwa kutoka damu kwa muda wa miaka 5. Niliolewa na mume wangu. Mume alipoona na shida hiyo akaniacha. Wakati ameniacha akaenda kuoa mwanamke mwingine, mimi akaniacha. Nimeishi peke yangu kwa ajili ya mateso hayo. Wanaume wengi wanakosa kutimiza viapo vya ndoa. Nitakuwa na wewe katika ugonjwa na uzima. Hakuna wanaume wa leo wanaotunza viapo vya ndoa. Akiwa mgonjwa anamwacha, anaenda kuchukua mwanamke mwingine, kama vile yule hatakuwa. Sasa amepona, anasema naamini mume wangu bado ananipenda na atarudi. Baada ya mwezi mmoja akiwa peke yake, amehakikisha kwamba ni mzima. Akampigia simu mume wake hapa Malamba Mawili, ni mshirika wa nguvu, leo anafundisha Sunday school. Haleluya! Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Mapepo yameshindwa, majini yameshindwa, sema yameshindwa katika jina la Yesu. Mume wake akasema, yaani unataka nije niendelee kupata tabu? Mke wake akamwambia, wewe njoo, pana raha sasa. Haleluya! Mume wake huyo akaja, siku ya kwanza safi, siku ya pili safi, siku ya tatu safi. Akaenda kuchukua vilago vyake kwa mke mdogo, akarudi kwa mke mkubwa. Akauliza, ni mganga gani ulimwendea? Yesu ameniponya. Na washuhudia, Yesu ameniponya, nimeombewa. Haleluya, haleluya. Funika macho yako sasa, wewe ambaye una magonjwa aina yote na una ndoto mbaya za aina yote, za unaota unakimbizwa na kadhalika, nyosha mkono wako juu. Asante kwa uaminifu, nyosha shapu. Wahuduma wangu eti hamuoni mikono. Umevaa hizo lebo ili utoe huduma. Simama karibu na huyo aliyenyosha mkono. Wewe mwenye magonjwa aina yote, nyosha mkono juu. Kama utaona aibu, basi ugonjwa umeufuga. Uje hapa mbele ukiwa umenyosha mkono wako juu. Wahuduma waleteni hapa. Inawezekana wewe mhuduma unaumwa sawa, lakini wewe mhuduma toa huduma kwanza na Bwana atakuponya kwa huduma yako. Toa hapa mbele, wewe uliyenyosha mkono juu. Wewe uliyenyosha mkono juu, wapangeni. Ya kale yaondoke, dhambi ziondoke,
Yaondoke, dhambi ziondoke,
magonjwa yaondoke.
Magonjwa yaondoke.
Sitaki kukaliwa na pepo,
Kukaliwa na pepo,
sitaki kukaliwa na majini,
kukaliwa na majini,
sitaki kukaliwa na magonjwa.
sitaki kukaliwa na magonjwa.
Ewe pepo, pepo, pepo Anzura, pepo Maimuna, majini ya kike, majini ya kiume, majini ya ndoto, hama, toka, sema kwa sauti, hama, hama jini, hama pepo, hama kwa jina la Yesu, hama magonjwa, toka kwa jina la Yesu, laana za ukoo, laana za ukoo, toka kwa jina la Yesu, toka ulevi, toka ufuska, toka,
Ewe pepo, pepo, pepo Anzura, pepo Maimuna, majini ya kike, majini ya kiume, majini ya ndoto, hama, toka, hama, hama jini, hama pepo, hama kwa jina la Yesu, hama magonjwa, toka kwa jina la Yesu, laana za ukoo, laana za ukoo, toka kwa jina la Yesu, toka ulevi, toka ufuska, toka, hama,
hama, hama, hama, hama, hama pepo, hama uovu, hama magonjwa, hama mamuna, hama shugari, hama kwa jina la Yesu.
hama, hama, hama pepo, hama hama Maimuna, jina la Yesu.
Tangu leo ninaamua kumpa Yesu maisha yangu.
Tangu leo ninaamua kumpa Yesu maisha yangu.
Karibu kwangu Yesu uliyenifia, Pale msalabani ulipigwa mijeledi, ulivikwa taji ya miiba, ukachomwa mkuki ubavuni, maumivu makali uliyapata.
Karibu kwangu Yesu uliyenifia, Pale msalabani ulipigwa mijeledi, ulipigwa taji ya miiba, ukachomwa mkuki ubavuni, Maumivu makali uliyapata.
Ee Yesu, uliumia ili mimi nipone.
Ee Yesu, uliumia Ili mimi nipone.
Unaiweka microphone, weka kwa watu mbalimbali, sio huyo huyo mmoja. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, mwite kwa uchungu. Ee Yesu, nisamehe, niponye leo, sitaki kwenda motoni, sitaki kukaliwa na magonjwa. Ee Yesu. Endelea kusema asante Yesu, asante Yesu. Wachungaji wekeni mikono juu yao na wahuduma wekeni mikono juu yao, watu wa flyers, reflector, weka mikono watu wa reflector.
Kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Ulipovaa hiyo nguo, maanake ni mhudumu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Weka mikono kwa wagonjwa.
Kwa jina la Yesu.
Weka mikono kwa wagonjwa.
Uzima.
Wewe mhudumu, weka mikono juu ya wagonjwa.
Kwa jina la Yesu.
Weka mikono juu ya wagonjwa.
Kwa jina la Yesu.
Weka mikono juu ya wagonjwa.
Jina la Yesu.
Kemea laana za ukoo, masubiani, madhabahu za kwao na zichomwe moto.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila magonjwa, toka kwa jina Kwa jina la Yesu.
Moto!
Kwa jina la Yesu.
Hama pepo!
Kwa jina la Yesu.
Hama majini!
Kwa jina la Yesu.
Hama kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hama!
Toka kwa jina Kwa jina la Yesu.
Toka! Hama kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hama kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hama kwa jina la Yesu.